Sikiza nikwambie kitu. Mwanaume kama hakutaki usimng'ang'anie. Mwisho wa siku akutafutie kilema ndio utalizika, si ndio? Cha mwisho. Unaona huu mlango huu? Uone kama kituo cha polisi. Siku nyingine ukija kugonga huu mlango, labda unamuulizia mtu mwingine na si mimi. Si unaelewa?
Nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nika.
Michelle, why are you crying?
Hapana mwalimu, niko sawa.
You are not crying. But I saw you crying. What's wrong?
I'm fine. Niko sawa.
Huwezi kunidanganya kivyo. Una shida gani?
Siko sawa lecture.
Hauko sawa. Macho yangu ndiyo yanakuona kwamba hauko sawa. Nini shida? Nakusikiliza.
Nahisi kuumwa.
Kuumwa ndicho kinachokufanya usiwe sawa. Hilo tu? Hapana. Niambie, kuumwa kuna kuumwa magonjwa mengi sana. Ni gonjwa gani ambayo inakufanya paka usiwe sawa? Akusikiliza.
Mimi ni mjamzito lecture.
Hivi kwani kila siku nakwambia nataka unipeleke nyumbani kwako hutaki?
Hicho kitu nilikuwa nafikiria sana katika kichwa changu. Sasa umenitamkia mwenyewe, wala usijali, utafika mpenzi wangu.
Amna, wewe muongo. Kila siku ukitoka hapo unachukua wanao kina matembele kina nani unaenda nao, mimi unaniacha. Unajua kuniambia hata siku moja. Bora hata yeye ungeniambia hata kiutani, hata kwa kunijaribu aika twende nyumbani. Labda mimi ndo ningekataa nilingelinge, lakini mpaka nimesema kweli.
Ondoa hofu juu yangu, nyumbani utafika tu. Wasiwasi wako ni nini? Hmm? Usimfikirie vibaya bwana. Kwa hiyo niamini mpaka sasa hivi.
Tatizo lako wewe muongo, na hicho ndo kitu ambacho tunagombana kila siku. Na sijui biashara ulimdanganya nini dada wa watu, umemdanganya danganya sasa hivi umemwacha, na mimi naogopa sitaki, yani sitaki nikute kama ilivyomkuta yeye.
Sasa mambo ya biashara hapa yanaingilianaje?
Lazima aingie kwa sababu na wewe mwanamke kama mimi na ulimdanganya hivyo hivyo. Mimi nitajuaje kama na mimi unanidanganya? Nitajuaje kama unaongea ukweli? Kila siku nakwambia unipeleke unipeleke kwani hutaki. Mimi nataka nikamjue ndugu yako hata mmoja. Hata siku tukigombana napata sehemu ya kushtaki kesi zangu. Au unaonaje hilo swala?
Kwa hiyo bado uniamini?
Nakuamini lakini sio sana.
Wewe unataka tuende nyumbani lini?
Jumapili weekend.
Kweli? Basi nahitaji uvae upendeze kabisa.
Kweli. Serious.
Serious mpenzi wangu.
Basi Jumapili asubuhi eh? Sawa, ndio maana nakupenda.
Nakupenda sana.
Wewe ni mjamzito. Ni nani anahusika na ujauzito? Hapa chuo au nje ya chuo?
Ni hapa hapa chuo.
Taje.
Ni Meka lecture.
Meka, Meka. Meka. Meka huyo stubborn boy. Discipline iko poor.
Zero in class. Yeye anajifanya anajua, kumbe hajui kitu chochote. Wewe ni mwanafunzi uko very bright. Unawezaje kuwa na Meka mpaka kupata ujauzito? Wewe ni mjinga. Sasa kwa nini umekaa na mawazo hivyo? Kuna kingine zaidi ya hicho unatakiwa kujua? Uongei, kaa kimya, ongea.
Hataki kusikia chochote kuhusu ujauzito.
Hataki kusikia chochote kuhusu ujauzito. Hayo ndiyo mlikuwa mnayataka. Mnapoambiwa nendeni chuo mkasome kwa bidii, wazazi wenu wanatoa gharama ili muweze kuwasaidia, mnakuja kusaidia kushika mimba zisizokuwa na maana. Sasa Meka ni mtukutu, hawezi kulea hiyo mimba. Sasa wewe kaa hivyo hivyo na mawazo yako, jitathmini kwa makini. Utakapotoka hapa nje ya chuo, huko kwa wazazi wako utajua nini cha kuambia. Maanake wanatoa gharama, amna kitu chochote. Sasa get in the class sasa hivi, nikinyanyuka na huyo Meka nitaongea naye. Nisikuone hapa. Sasa hivi nyanyuka.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Unajua wewe upo single na mimi pia niko single. Unajua mimi nawe tunaendana. Alafu isitoshe Nana wewe ni mzuri. Eh? Mtoto mashallah. Yaani mtoto yani unawaka kama taa ya gari. Eh? Sasa Nana, nifanye kitu gani ili ujue nakupenda kwa dhati? Eh? Yaani unajua ni kiukweli pale chuo hivi unajisikiaje ukiitwa Mrs. Mchomoko? Hmm? Yaani kila mtu atakuona wewe ndio ala. Mimi nakwambia ukweli Nana. Si unajua? Ujue tu ukishakuwa mimi na wewe kitu kimoja. Ah, pale chuo mambo yote yatakuwepo hapa tu. Shida iko wapi mtoto, eh? Yaani kiukweli unajua moja jumlisha moja. Kwa watu wasiokuwa na akili wanajua ni mbili. Lakini kwa sisi wenye dini nani? Ah, tunajua ni moja. Sasa unajua mimi na wewe tukiwa kitu kimoja, eh? Unajua mtoto.
Koma tena ukome. Yaani mimi nikajua unaniita hapa, unanitia kitu cha maana, unanitia ule umbea umbea wetu, unakuja kuniambia habari za kipumbavu. Wewe una akili wewe? Ukijiangalia juu mpaka chini, alafu kaniangalia mimi juu mpaka chini, tunaendana? Yaani unakuwa na mimi wewe, eh? Mtu mwenyewe unajulikana hapa chuo huna hela. Kapuku, umekuja chuo hujapiga hata pasi, unanuka. We vipi wewe, mbona huna aibu wewe mtu mzima? Eti ngongo. Aliyokufundisha mashairi nenda kamuulize vizuri jinsi ya kutongoza mwanamke. Ukome wewe kaka. Nyo. Mwangalie kwanza alivyokuwa alijielewi. Kata ila ukome mara tatu.
Jamani. Yaani mimi mchomoko ananiambia koma, koma. Sasa mimi nitamuonesha shughuli. Hanijui vizuri.
Karibu.
Mambo Eka.
What do you want?
Samahani kwa usumbufu. Najua utakuwa unajiuliza nini nimekufuta hapa. Ila ombi langu moja ni kwako tu. Najua unajua fika kama mimi na Meka ni wapenzi. Na isitoshe pia unajua kwamba nina ujauzito wake. Kama mwanamke mwenzangu, kama msichana mwenzangu, unajua machungu ninayopitia. Ombi langu, naomba ukae mbali na Meka. Na sio kama siwezi kukaa mbali na Meka, naweza. Ila kinachofanya niwe karibu naye zaidi ni ujauzito. Nakuomba Eka, kaa mbali na Meka.
Umemaliza?
Umemaliza? Hivi unachokiongea unakisikia kweli wewe? Yaani umetoka huko ulipotoka mguu wako 1 2 3 unakuja kuniambia pumbavu kama huo mimi? Alafu sikiza nikwambie kitu. Mimi sio mshamba mwenzio. Kiasi kwamba unatoka huko yani unakuja kuniambia mimi kitu ninachojisikia eti achana na Meka. Wewe unanichukuliaje? Yaani mimi kukaa mbali na Meka ni sawa sawa na samaki kukaa mbali na maji. Siwezi. Yaani kama wewe unavyoona huwezi kukaa naye mbali, mimi pia siwezi hivyo hivyo. Alafu hivi umekosa mambo mengine ya kufanya? Yaani sasa hivi ungekuwa umetakuwa umeshika peni sasa hivi na daftari unafanya homework huko. Unaanza Meka Meka mtoto mtoto. Wewe ndio umekuwa kwanza kuzaa? Na una hakika kama wewe atakayezaliwa atakuwa mtoto? Au unaongea tunachojisikia kwamba ni huyu mtoto? Una hakika ni mtoto huyu? Yaani watu wengine bwana. Yaani kumbe wewe hata uwazi maisha muda mwingine, muda wote unaanza Meka Meka Meka. Mtu kama hakutaki si move on, kwani shida nini wewe? Unashindwa ku move on vipi? Sikiza nikwambie kitu. Mwanaume kama hakutaki usimng'ang'anie. Mwisho wa siku akutafutie kilema ndio utalizika, si ndio? Cha mwisho. Unaona huu mlango huu? Uone kama kituo cha polisi. Siku nyingine ukija kugonga huu mlango, labda unamuulizia mtu mwingine na si mimi. Si unaelewa?
Sikutaki nai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikamia. Sikutaki nai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikamia.
Matembele. Naona sasa hivi naona unaanza kuota mbawa, sio?
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Na hisi unanitambua mimi nani? Sawa. Unajibu kwa dharau. Matembele, una force kugombana na mimi. Alafu yani kama unatafuta kikikiki fulani hivi ambazo hazina msingi wowote ule. Labda nikuelekeze kitu kimoja. Mimi sitaki nikupoteze.
Besela, mimi naomba nitangulize neno samahani, kwa maana kila nikiongea na wewe huwa hatufikagi mwafaka, ila naomba leo tufike mwafaka. Kuna siku nilikuona ulikuwa unalia na sijajua shida ilikuwa ni nini, wala sikuhitaji nikusogelee, nilikuacha tu, ila nakuona kwa sasa uko sawa. Hivi unasumbuliwa na nini haswa?
Mimi niko sawa. Sio kila siku mtu atakuwa sawa. Leo nikiwa sawa, kesho siwezi kuwa sawa. Ni kawaida, ila mimi sina shida yoyote. Niko sawa.
Besela, dunia huwa haina siri siku zote, na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Wewe unaweza kuona bado unafanya siri, lakini hakuna siri tena. Besela, wewe kwa sasa ni mjamzito.
Mimi sio mjamzito na sina mimba. Na naye alikwambia kama mimi ni mjamzito? Na kama hicho ndio kilichoniitia hapa, tutakosana sasa hivi. Mimi sio mjamzito.
Huu ni mwaka wa tatu mimi niko na yeye hapa chuo.
Hatujakuelezana hata siku moja. Sijawahi kuingia ngo zako hata siku moja. Ila naona unanitafuta. Unajaribu kuja kwenye ngo zangu. Na kuhurumia sana. Yaani sijui hata nikufanye kitu gani. Hivi michezo yangu wewe umeshaisahau eh? Labda bila kuchelewesha muda. Santana ni nani yako? Naongea na wewe. Oya, nitakubadilikia muda wowote na kuzungumza na wewe. Santana ni nani yako? Oya, naongea na wewe babu. Oya, sielewi tena. Santana kule nyuma ulikuwa unafanya naye nini? Tena nyuma chuo. Si unanielewa lakini?
Naomba nisamehe blaza. Naomba nisamehe.
Kwa nini sasa unataka kunitoa upepo?
Naomba nisamehe blaza.
Kwa nini unataka kunitoa upepo? Natumia muda mrefu na kuuliza Santana ni nani kwako, unashindwa kunijibu.
Naomba nisamehe, nimekosea.
Bado, bado, bado. Bado. Nakuonya. Nakuonya.
Na kupewa mimba usizani labda ndo kwa utakuja kuishi na huyo mtu ambaye alikupa mimba, na ni uongo. Na endapo kiishi hivyo utakuja kupata tabu. Ataishi kwa kujilazimisha tu kwako. Ila hakuna upendo hapo. Wewe ndio unaong'ang'aniza tu. Una jibu liko wazi Beshela, eh? Nakupendea kila siku nakwambia ni mimi tu. Japo na mimi kwako kama sina umuhimu, lakini na umuhimu mkubwa tu. Na kuhusu kwa kiumbe cha tumboni usijali. Mimi nitakilea tu. Niko tayari. Sihitaji nikupoteze, nakupenda sana.
Ni kweli mimi ni mjamzito, na licha ya kuwa mjamzito naanza hii likizo, sijui hata nyumbani naenda vipi. Ukweli na mawazo sana.
Usijali kuhusu hilo. Kuwa na amani. Mimi nimepanga. Endapo likizo ukishafika kama hivi tayari ukishafunga chuo, basi tutaenda kuishi wote kwangu.
Yaani mimi niishi na wewe na ilhali wewe sio baba huyu mtoto?
Yeah. Kigumu kiko wapi kwani hapo? Eh? Nakupenda ni yote nafanya kutokana na kupenda. Elewa tu kuwa nakupenda. Namaanisha kuwa hapo tayari baada ya likizo tukaishi wote.
Asante. Ukweli hapo mwanzo nilikuwa nakuchukia sana, lakini sikuwa najua kama una roho nzuri kiasi hiki. Asante.
Kwa namaanisha umekubali, si ndio? Nimefurahi kusikia hivyo.
Hiyo pesa uliovaa nini?
Ya jeshi.
Ya jeshi eh? Sasa nakuomba kuanzia leo Santana umuone ni kama kambi ya jeshi. Si unanielewa lakini? Unanielewa vizuri? Nikija next time nitakuja kama Mwisraeli.
Kinai moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikaumia.
Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata.